Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunawashukuru Waislamu wote ambao wameshirikiana na sisi katika mwito wa kutafuta mbuzi za kusherekea katika Idi pamoja na ng'ombe. Tunawashukuru wale wote wametia mkono wao na tukaweza kupata kiasi tulichokipata. Alhamdulillah, tuliwatangazia tukasema tunahitaji mbuzi 30 kwa sababu ya watu ambao ni wakusilimu ni wengi, angalau watu wapate kitu katika Idi, washerekee, wafurahie namna wewe unavyofurahia na familia yako, nao wafurahie namna hivyo. Kuna wale watu wamesilimu ambao hali yao pia iko chini, na kuna wale wamesilimu alhamdulillah hali yao iko sawa, wale wanaweza wakajisimamia, lakini wale ambao tuko nao ni namba kubwa sana ambao wako hali yao iko chini. So tulikuwa tunahitaji mbuzi 30, na katika mbuzi 30 tukasema mbuzi moja inatoka 12,000 kulingana na uchumi na hali ilivyo katika nchi yetu hii ya Kenya. Mbuzi mzuri ambao iko na nyama ni 12,000. Na ng'ombe tulikuwa tunahitaji ng'ombe tatu, ng'ombe moja ni 70,000 pesa ya Kenya. Alhamdulillah, so far katika wale ambao wamechangia tumepata ndugu yetu mmoja ametupiga booster kubwa sana, ambaye ametupa shilingi
Na elfu hamsini na 100,
250,000 na 50,000. Hiyo 100 ni ya withdraw. Ametupa 250,000, na tulikuwa tunahitaji zote pesa ilikuwa tunahitaji 570,000.
500,000.
So ametupa 250,000. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amlipe kwa nia yake na mahali alipotoa Mwenyezi Mungu amzidishie. Kuna ndugu yetu pia naye mwingine akasema yeye anatoa ng'ombe moja 70,000, ambao hii ng'ombe pia ipelekwe kwa mayatima waweze kusherekea. Na alhamdulillah hiyo shughuli tunaifanya, ndio tunataka tukusanye alafu tufanye shughuli mara moja, tusidistribute, ndio wakati wa kuchinja, wakati wa Idi isiwe tuko na kazi kubwa. That's why tunaambia Waislamu changieni kabla ndio tuweze kufaulu. Alafu tukapata mbuzi moja hapa. So far katika ile pesa tumeipata, tumepata shilingi 332,000. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tumepata 332,000. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Yaani ni nusra kubwa sana ile pesa tumepokea. Alafu ile pesa ambayo tumebaki ile tunahitaji ni 238,000. Wallahi 238,000, Muislamu mmoja anaweza sema hiyo nitamalizia. Wallahi Mwenyezi Mungu naye akulipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Kuna wale vidume ambaye Allah amewajalia wana uwezo na wako na takwa, wako na imani, wanajua akitoa malipo ni kwa Allah. Sisi hatuna malipo yote tunaweza kukulipa isipokuwa tukufanyie dua. Nia unayotoa nayo Mwenyezi Mungu akutimizie. Mambo kama ni mazito kwako Mwenyezi Mungu akuwekee wepesi. So Waislamu tunahitaji 238,000 ndio imebaki. Ile tumepokea na tumepata ni 332,000 ndio tumepata. Alhamdulillah, tunashukuru kwa hiyo neema. Mbuzi moja tumesema ni 12,000. Kama uwezi hii unaweza ukanunua mbuzi moja. Kama uwezi mbuzi moja basi unaweza toa ile kiwango unaweza, 3,000, 2,000, elfu ngapi. Tukikusanya yote inafika mbuzi moja tunanunua. Tukikusanya hiyo ingine ikifika tunanunua ng'ombe. Inakuwa ni khairi kubwa. Waislamu ni kushikana na kusukuma gurudumu ya Uislamu kwenda mbele. So kila Muislamu mahali popote ulipo, Mwenyezi Mungu tunamuombea Mwenyezi Mungu awafanyie pesi, na kama kuna watu wana maradhi Mwenyezi Mungu awape shifa. Kuna watu wanapitia mazito, hawana kazi, hawana nini, Mwenyezi Mungu awafanyie pesi na waweze kufaulu katika hapa na kesho siku ya Kiyama. Na Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema sisi zote Waislamu, na tunaombea Mwenyezi Mungu awanusuru Wafalestini wale wanapitia dhiki katika hii hali, wanapata dhiki, Mwenyezi Mungu awanusuru na awape ushindi. So Waislamu wote ambao wako katika dunia tunawatakia Idi Mubarak. Ikifika wakati wa Idi tunawatakia Idi Mubarak, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe tukiwa na afya tuweze kusherekea katika Idi hii. So Muislamu kama una uwezo Mfikishie pia ndugu yako aweze kuchangia kwa ajili ya Allah. Namba iko hapo chini na jina huwa inaleta Peter Ngugi Wanyoike, majina ya zamani. So ukiyaona usiwe na wasiwasi, isafika kwetu. Namba iko hapo chini inshallah. Fanya nusra kwa ajili ya Allah, naye Allah atakunusuru hapa na siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atakupa kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah, ambao ni siku ya Kiyama, siku ambayo iko na dhiki kwa waja wote ambao wanafufuliwa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu akikupa kivuli utakuwa wewe uko miongoni mwa waliofaulu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufiki ya kufika sehemu kama hapa ili tuweze kuwaeleza Waislamu yale wametoa na yale yamebaki. Kwani tulisimama, ilikuwa juzi siku tatu ama siku nne iliyopita, tukawaeleza Waislamu wenzetu ya kwamba tunaokota mambo ya kufurahisha Waislamu wapya, sadaka ya Eidul Adha. Tulizungumza na nyinyi, mashallah, kuna Waislamu wamerespond, mashallah, pesa tumepata kiasi na kiasi tutawaeleza. Tulikuwa tunataka pesa 570,000 na tulisema hiyo pesa itanunua mbuzi 30 au na mbuzi 30 na ng'ombe 3. Pesa ya ng'ombe moja imepatikana, kuna ndugu yetu ametoa pesa yake ya ng'ombe moja na akatuma shilingi 70,000. Amesema atasimamia ng'ombe moja. Kisha kuna ndugu yetu moja pia akatuma shilingi 12,000. Kisha kuna ndugu yetu moja akatuma 250,100. Ina maana hapa tumepata 332,000. Kwa hivyo kile kimebaki ni 238,000. Kwa hivyo tunataka Waislamu watuchangie hiyo 238,000 kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tutimize ile lengo tulikuwa nayo. Kwani hii pesa tunapochanga tunanunulia mbuzi, tunanunulia ng'ombe, kisha tunawapatia hiyo nyama wale wanahitaji, wale Waislamu wapya na wale mayatima, kuna wajane, kuna maskini ya kawaida ambaye hana kitu ya kusherekea naye. Kwa hivyo ndugu zanguni, tunawaomba tujaze hii pesa hiyo 238,000. Inawezekana ikatolewa na mtu mmoja au ikachangwa na watu wawili au watatu au ikachangwa na watu kadhaa. Kwa hivyo ndugu zanguni, hiyo pesa imebaki ni kidogo, na yale tulikuwa tunahitaji ni imepatikana kiasi kikubwa. Kile kimebaki ni 238,000. Ndio tunaomba Waislamu mtuchangie hiyo pesa ili tuweze kutimiza lengo letu ambayo tulikuwa nayo. Kwani mimi na yeye tunaweza furahia tukapata mbuzi moja tukachinja, watoto wetu wakafurahia na majirani. Lakini kuna watu ndugu zanguni, kwanza watoto mayatima ni watu wamesahulika kabisa katika society ya Waislamu. Na ni vizuri tuwakumbuke hawa mayatima, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia yoyote atakayemfurahisha yatima au akalisha yatima watakuwa naye peponi. Na mimi na yeye tunapenda kuwa peponi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tusipoteze hiyo nafasi, tuchangie hao mayatima, tuchangie hao wajane, tuchangie Waislamu wapya ambao sisi ndio mandugu zao, hawana mandugu wengine. Kwao nyumbani hawajui mambo ya Idi, hawajui mambo ya Waislamu. Kwani siku ya Idi hawa Waislamu wanatukujia, wanatutafuta, wanatupigia simu, wanasema jamani, leo ni siku ya kufurahi, hata hatuwezi pata kilo moja ya nyama, hatuwezi pata hata nusu kilo ya nyama. Na ni sisi ndio tunafaa kuwasaidia hawa Waislamu wapya na hawa wajane na hawa watoto mayatima. Kwa hivyo ndugu zanguni, tunataka hiyo 238,000, tunaongoja leo na kesho.
Kwa hivyo Idi iko karibu. Kabla ya Idi inafaa tununue hizo wanyama tuwapeleke, na mbuzi moja ni 12,000. Na ukitaka kutununulia ng'ombe pia, ng'ombe ni shilingi 70,000 moja. Ng'ombe ambaye imenona na inaweza kuwa na nyama nyingi ni shilingi 70,000. Kwa hivyo Waislamu tununue hawa wanyama tuweze kuwapelekea hawa watu kabla ya Idi. Mimi yangu ni haya machache, na wale waliotoa Allah Subhanahu wa Ta'ala awakutanishe wao na wazazi wao katika Jannatul Firdaus pamoja na sisi, na wale watakaochangia na wale hawana lakini wako na nia pia, Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe katika Jannatul Firdaus. Hiyo ndiyo dua ambayo naweza kuwapatia Waislamu wenzangu. Kwa hivyo tuchangie mambo ya da'wa na tuchangie mambo ya mayatima na majane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani zimfikie nabii wa umma, nabii wa mwisho, mwisho wa anbiya, si mwingine bali ni mtume wetu mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rehema na amani kutoka kwa Mwenyezi Mungu zimfikie yeye na nyumba yake na masahaba zake na sisi Waislamu ambaye tumemfuata hadi siku ya mwisho. Kwanza natoa shukurani kubwa sana kwa Waislamu kwa sababu ya ile wito ambaye tulitoa hapa juzi. Nafikiri ni kitu kama siku mbili hivi, na Waislamu wameamua kushirikiana na sisi. Na hii ni kwa sababu ya kuwa na ile kitu tunaitaka transparency. Yaani ukipata amana unafikisha kwa wale ambao wanahitaji hiyo amana. Na wakati unasikia tukisema ya kwamba watu ambao sana sana tunapatia mayatima na wale watu wameingia katika dini. Watu wale wameingia katika dini wanapataka dhiki. Na mkitaka habari hiyo tuulizeni sisi, kwa sababu sisi tumepitia hiyo njia ya kusilimu, tumesilimu sisi. Mimi silimu nikiwa na miaka 35, saa hii niko upande hiyo ya 60. Na hizi dhiki unasikia tukiwaambia watu wa kusilimu watapata dhiki, unapata dhiki kweli. Si ati unapendwa sana ati kwa sababu umekuwa Muislamu. Kwingine ni uombe dua Mwenyezi Mungu asiweke uadui baina wewe na wao. So inakuwa wana dhiki sana, dhiki nyingi sana. Na tunawapatia first priority pamoja na mayatima kwa sababu wao ndio wanahitaji zaidi kuliko watu wote. Nafikiri imeshaelezwa hapa hesabu ilikuwa ni ile imepatikana ilikuwa ni 332,000, alafu ikawa imebaki
238,000.
238,000. Na kama vile mlivyofanya wale ambao mandugu zetu ambao wametangulia kutoa katika hiyo sadaka, kwa sababu hii siku 10 hizi unaambiwa they are the best days of the year, yani ni katika masiku bora katika mwaka mzima. Na katika tunakuwa na Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ni siku nyingine bora zaidi katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ndio Jibril alayhi salam ateremka na malaika wote katika ardhi. Siku hiyo inakuwa imetulia. Lakini hii siku ambayo tunaelekea sasa ni siku ya Arafa, ambaye aliyemuumba Jibril na akatuumba sisi na kila kitu, anakuja katika wingu wa kwanza. Anauliza malaika, hawa wamekuja kufanya nini hapa? Anaambiwa hapa wamekuja kwa sababu yako, wanataka mimi niwasaidie na nini? Ndio Allah anatoa order, anasema basi hao wote nimewasamehe. So tunasamehewa na wale tuko huku, tunasamehewa wale wamesimama, tumesimama pamoja na wale. So hii ni mwezi mzuri sana. Kwa hivyo naomba mandugu zetu, hiyo pesa imebaki ni kidogo, sio mingi. Hiyo hata mwingine naye anaweza kujitolea aseme Sheikh, hata hakuna haja mambo mingi, hiyo mimi nitatoa. Na pia msahau kutuombea dua. Na sisi pia saa zingine mnatukumbuka pia, na nyinyi kidogo mnatukumbuka, mnasema na nyinyi mashehe, na nyinyi kitu yenu nanyi ndio hiyo, kwa sababu hata sisi tunajaribu tu kung'ang'ana pia. So kwa hivyo inshallah tunaombea dua na tunaombea wale wametoa mali zao, pahali hiyo mali imetoka, Allah aweke baraka, aweke rahma, na waongezee ziwe nyingi waweze kusaidia dini ya Allah. Na wale ambao ni wagonjwa, katika mandugu zetu Waislamu wote, ule ambaye ni mgonjwa Allah ampe shifa, ampe shifa apone, Wale tunaitaka magrandmother wetu ambao ni wakongwe, wale mababu zetu, Mwenyezi Mungu awape umri mwema na umri wenye baraka, na awape mwisho mwema, husnul khatima. Awape mwisho mwema, kwa sababu kile kitu muhimu hapa duniani ni mwisho mwema. Mwisho mwema, tunaombea Waislamu wote wale watakao tukiondoka duniani, ala tupe mwisho mwema. Tunataka siku ya mwisho tukutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Jannatul Firdaus. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad. Nafikiri ni siku ingine tumekuja katika kawaida yetu katika viwanja vyetu, viwanja vya tunasemaga ni viwanja vya elimu. Hapa ndio watu wanajifunza mambo ya Mwenyezi Mungu. Na tunashukuru kwa sababu tunaona darasa zenyewe zinaenda vizuri na watu wanazidi kufahamu mambo mengi ambayo walikuwa hawajui. Na leo niko na kaka yangu hapa, kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki. Sasa hivi nimetoka msikitini, tumeingia hapa uwanjani. Na mimi ni Muislamu. Sijui wewe kakaangu unaitwaje?
Naitwa Felix
Felix, eh? Felix nani?
Mutunga.
Mtunga, asante sana. Karibu sana Mtunga. Nafikiri una ile umekuja naye kutuuliza Waislamu. Nafikiri tutajaribu kukujibu. Kama itatushinda basi masheke wetu wako kule msikitini, tunaweza tukawauliza tukalete jibu kesho. Kwa hivyo swali gani ambaye ungetaka kuanza nayo kuuliza Waislamu?
Ningeuliza hivi,
Naam.
mbona nasikianga Waislamu wanaume na wanawake hawaabudu pamoja, ni kweli?
Naam. Swali lake ni mzuri sana. Anauliza kwa nini Waislamu na wanawake, wanaume na wanawake hawaabudu pahali moja? Hiyo ni kweli kabisa. Kwa sababu kabla hata sijaenda kwa maandiko, katika Uislamu tunataka Mwenyezi Mungu ndio ni mpangilio wa Mwenyezi Mungu, na ndio Mwenyezi Mungu amesema hivyo, na Mtume pia akatufundisha hivyo, kwa sababu katika kumwomba kumwabudu Mwenyezi Mungu inatakana mtu awe, yani awe na ile kitu tunaita ushu, yani awe na unyenyekevu akiwa peke yake bila kusumbuliwa na kitu yoyote. Kwa sababu kwa mfano tukiwa msikitini, kwa mfano mimi nasalia hapa, Fatuma ako mbele yangu, Amina naye ako nyuma yangu, hakuna ibada hiyo. Hiyo ni mchezo. Hiyo ni mchezo na ni hatari kubwa sana. Na wewe hata unajua, wewe hebu nikuulize, positive na negative zinapelekana pamoja?
Hazipelekani, but hiyo si ni kuabudu, worship.
Ndio nasema ni kuabudu. Ndio nakuuliza kwa sababu hapa kuna positive na negative, si ni kweli?
Eh,
Na positive na negative ukiweka pamoja inakuwa inatokeaga nini?
ile kitu iko pale kwa msikiti ama kwa kanisa, wanaendanga kuabudu.
Inatokea nini? Sasa
Eh,
Sasa sijaenda huko kwako kwanza. Nataka nikueleze kuhusu kwetu. Sasa sisi tunaweka wanawake wanakuwaga nyuma yetu kwa msikiti. Wanawake wanakuwa nyuma na wanaume wanakuwa mbele, na kuna pazia katikati. Unaona? Na kama msikiti ni kubwa, unakuta saa zingine wanawake wako juu kwa gorofa na wanaume wako chini. Unasikia maneno hayo? Eh?
mhm.
Wanasali kivyao, na kama ni wanawake wako peke yao watasalishwa na hakuna wanaume. Mwanamke ule ambaye amesoma dini anaitwa ustadhat, huo ndio atakuja atasalisha ile swala. Unaona? Lakini kama wanaume ndio wako msikiti, wanaume ndio wanakuwa viongozi, wanawake wanakuwa nyuma, kwa sababu hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu aliweka. 4:34 kitabu cha Qur'an.
Quranul Karim 4:34.
4:34. Inasemaje?
Safi kabisa ninayo. Inasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam.
Wanaume wawe ni walinzi wa wanawake, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine.
Unasikia? Wanaume ndio walinzi wa wanawake. Ndio Mungu akaweka mwanaume saa yote ni kiongozi. Ama kwako wewe unaongozwa na wife.
Iko hivyo, mwanaume ndio kiongozi.
Si wewe ndio kusema.
Yeye ndio kusema na ni Mungu ameweka. Pahali popote Mungu ndio ameweka namna hiyo. Kwa hivyo ukisali hivyo, mkisali nyinyi wanaume peke yao na wanawake peke yao, hata wewe ukiabudu Mungu hakuna kitu unafikiria katika mind. Tusidanganyane, wanaume wameumbwa katika hali ya kupenda. Na kama tuseme kwa mwanamke ako hapa mbele, alafu na mimi nasalia hapa na mwanamke namuona mbele, Ile shetani yuko, ibilisi yuko, ataleta ile shawishi ya kwamba nianze kufikiria huyu. Sasa tukitoka pale, hata tu pengine utaanza pengine kumtongozea tu hapo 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 mkishamaliza. So hivyo katika Uislamu haikubaliki. Wanawake wanakuwa pahali yao wakiwa hawaoni wanaume, na wale wanaume wanakuwa hivyo. Na kama msikiti ni moja, inawekwa pazia hapa, wanakuwa nyuma ya pazia, wanasalia hapo nyuma yetu. Unasikia? Hivyo ndivyo ilivyo. Kwani kule kwenyu pia mna ibada mnafanyaje?
Huko tuko mix. Kila yote anaongoza tu ibada.
Mko mix. Sasa mkiwa mix mna ibada inaendaje?
Pastor si anaongoza kama awe mwanaume au mwanamke si anaongoza tu ibada.
Yaani kwenyu awe mwanaume au mwanamke anaongoza ibada.
Mix me down.
Oh, mixing. Yaani ni hiyo mixed grill. Yaani inaitwa mixed grill. Ama sivyo?
Juu pale ni kuworship.
Kuworship.
Pale ni kuworship si ati.
Lakini je, katika Biblia imekubali wanaume na wanawake wafanye ibada pamoja? Kama vile Korani inatuambia wanaume ndio boss.
Eh,
Tutakuja hapo, tutakuja hapo. Wewe nimalizane na huyu kwanza.
According to me,
According to wewe, lakini si kitabu.
every man has a right to worship.
Hebu tuulize Biblia kwanza kama watu wanakubaliwa wachanganyane na wanawake pamoja. Zakaria 12:12.
Kitabu ni cha Zakaria 12:10.
Naomba uangalie ikisomwa, uangalie hizo maandiko usije ukasema pengine ameongeza.
Muonyeshe kabisa. Haya, hii hapa kitabu ni cha Zakaria 12 mstari wake wa 12 inasema, nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya Shimei peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizosalia,
12. Naam. Jamaa zote zilipo, watu wote ambao wamebaki,
kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Kumbe wale waliobaki wanaume peke yao na wanawake peke,
Hapa inaongelelea mambo ya kuomboleza. Hapa si inaongelea mambo ya kuomboleza
Wakati wanaomboleza kila mtu awe nini?
peke yake. Mi naongea mambo ya kuworship, kuabudu.
Ya kuworship.
Hapa 10 mwalimu inasema hivi hapa 10 ikianza, nami nitamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba.
Haya. Kwa hivyo ni roho ya nini?
Ya neema na kuomba.
Neema na kufanya nini?
Kuomba.
Kwa hivyo kila mtu peke yake, mwanaume peke yake na mwanaume peke. Umefahamu mpaka hapo? Ama bado hujaelewa?
Sasa iko tu sawa.
Alafu wewe ukasema nyinyi mtu yote anahubiri kwenyu. Kila mtu amekubali.
Kila mtu ako na ruhusa ya kuhubiri,
Lakini amekubaliwa na kitabu ahubiri.
worship. Kila mtu anafaa muombe Mungu wake.
14:34 wa Korintho wa kwanza.
Wakorintho ni wa kwanza 14:34.
Inasemaje?
Swadakta kabisa ninayo hii hapa, inasema hivi, wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena.
Wanawake. Kumbe wanawake hawana ruhusa ya kufanya nini?
Kunena
Wapi huko?
kanisani,
Tuendelee.
Inazidi na kusema bali watii kama vile inenavyo Torati nayo, nao wakitaka kujifunza neno lolote na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
Kumbe wanawake wamekatazwa kufanyaje?
kuabudu ama
Inashuka
Kufanyaje?
kuhubiri
kuhubiri.
Kuhubiri wapi?
kanisani,
Akitaka neno lolote aende wapi?
kuuliza mume wake nyumbani.
Wapi huko? Kwa hivyo kuanzia leo anatakana kuja kuuliza wapi? Umeshaiona hii andiko ama pengine hujaiona?
Mimi sijaona.
Hujaiona, mara yako ya kwanza. Haya, 2:8 wa Timotheo wa kwanza.
Na anakuanga na Biblia kweli? Do you really need the read the
Najua shida ni kutokusoma. Soma geni saa zingine. Someni, jaribuni kufanya research, someni. Chukua kitabu jisomee mwenyewe.
jiangalilieni mwenyewe.
Utaona mambo mengi ambayo hata uambiagwi.
Ndio unaona saa zingine tukiongea vitu zingine hapa watu wanashangaa, wanashindwa ni mambo gani?
Hiyo ni Biblia gani?
Wanashindwa ni gani? Na unakuwa naye miaka yote tu. Wewe unaiweka tu pale. Ukienda Sunday ukija unaiweka pale unasahau.
Wengine wanasema ni Biblia ya Waislamu.
Unaona? Ah, mbili na.
Inasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Unasikia sasa huwa imerudiwa tena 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 hapa. Inarudiwa, wanaume wasalishe kila pahali. Wanaume ndio wako na authority ya kuzalisha, ya kusalisha wanawake. Ehe.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono yao iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Eh. Ehe. Ehe. Ndio.
Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Eh. Ehe. Ehe. Unasikia kwanza mavazi wanaambiwa mavazi ya aina gani?
Kujistiri.
Sio hii ya skati na nini?
Na longi.
Trouser.
Unaona?
Na mini.
Mavazi ya kujistiri. Unakumbuka akina mama zetu wale wa zamani vile walikuwa wanavaaga?
Eh,
Wale akina shosho zetu, shosho wetu hawa. Si unakumbuka vile walikuwa wanasema magrandmother wetu? Wanavaa nguo na anavaa nguo mpaka hapa, anavaa nguo nyingine mrefu na kitambaa kwa kichwa.
Yenye heshima.
Basi hivyo ndio inatakikana wavae kama Wakorino.
Ndio.
Unajua Wakorino?
eh,
Wakorino wako karibu sana na Uislamu. Kidogo tu ni kidogo tu kama wakisema wakitamka shahada wako karibu na sana na Waislamu. Kwa sababu wanavaa wanawake wa Mkorino huwezi kuona anavaa skati. Umeshaona anavaa skati?
eh,
Eh? Haya, tunaonaga sinema zile za Jesus. Eh?
eh,
Tunaonaga hizo sinema. Mariamu akiletwa katika hiyo sinema unamuonaga amevaa skati?
eh, dress.
Anavaaga nini? Kama watu gani?
Eh?
Waislamu.
Kama tu Waislamu.
Kama watu gani? Ongea ukweli. Mungu yuko na anakuona, ako juu, anakuona. Ongea tu ukweli.
Waislamu.
Ndio.
Anavaaga hivyo. Kwa sababu hiyo ndio mavazi manabii walikuwa wanavaa, na unaona wale wa zamani walikuwa wanavaa kanzu, lakini kanzu za zile za zamani ilikuwa mzito sana kuliko hii. Ile ilikuwa ni mzito sana na kubwa tena kubwa zaidi.
Material yake.
Alafu wanaweka kilemba kwa kichwa. Unaona? Eh?
Mm.
Haya, malizia hiyo andiko.
Haya, inazidi na kusema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
Eh. Aha. Eh. Ndio. Tena kusuka nywele wamekatazwa. Hii nywele unaona wanaongeza, Mungu anakataza. Ndio hii hapa inakataza, ni kitabu hii. Eh?
Mhm.
Ile yake natural anavaa kae na ile yake natural ile Mungu alimuumba naye. Kwa sababu ile amemuumba naye Mungu, hata mvua ikinyesha hana haja hata kushida akijifunika, eh? Mvua maji ikiingia haina kazi, lakini hii nyingine iko na kazi. Unatoa pesa, eh? Mvua ikinyesha inaleta shida, unaona? Ehe.
Balaa tupu. Inazidi na kusema wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Eh. Ehe. Eh. Ndio. Ndio. Cha Mungu malizia.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
Ehe. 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 Ehe.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume.
Aha. Ehe. Kumbe hawajapewa ruhusa ya kufundisha watu wala kuwatawala nani.
Ya wanaume.
Kwa hivyo mwanaume ana remain yeye ndio overall boss.
Mm.
Kweli si kweli?
Kweli.
Hapo tuko sawa?
Mm.
Hiyo swali umeielewa kabisa?
Nimeielewa.
Eh? Haya, swali la pili. Tuulizeni maswali ya Kiislamu. Ndio hiyo ya kwanza tumemaliza. Twende ya pili.
Abi sina swali as long as tu ni mambo na kuabudu.
Aha.
Si nyinyi mnaabudu Mwenyezi Mungu.
Aha.
Hata sisi kama Wakristo tunaabudu Mwenyezi Mungu.
Mungu ngapi?
Eh?
Mungu nani?
Mwenye aliyeumba dunia na mbingu.
Peke yake? Ama kuna mwingine unapitia kwake?
Eh?
Eh.
Yes, ni Mungu. Mwenyezi Mungu ndo tunaombanga sisi kama Wakristo.
Kwa hivyo wewe Mungu ni ngapi?
Eh?
Mungu ni ngapi?
Si Mungu ni mmoja.
Moja.
Eh.
Okay. Asante sana. Kwa hivyo wewe unaabudu Mungu moja.
Eh.
Wewe huabudu wale watatu.
Ah, Mungu
Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho. Wewe huko huko.
huyo ni Mungu mmoja.
Aha. Wewe unajua Mungu moja.
Mm. Mm.
Hujui mwingine.
Anasema wote, nafikiri si nimempata vibaya.
Ah, ah.
Wote unasema wote ni mmoja au?
Eh.
Eh?
Mm.
Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni mmoja.
Eh. Eh.
Ah, watatu ni Mungu.
Wote ni Mungu mmoja.
Ah, umeharibu.
Ah, watatu.
Ah, Mungu ni mmoja, hakuna watatu hapo.
Ai. Eh?
Eh.
Eh, Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Eh.
Na Yesu?
Eh?
Yesu naye ni nani?
Yesu,
Ni Mungu pia.
ah, Yesu ni mwana ni kama ni Mungu, Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Mungu alitumia Yesu kufika kwa watu.
Kwa hivyo pia yeye anakuwa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Na Roho naye?
Eh?
Na Roho naye? Roho Mtakatifu naye?
Roho Mtakatifu.
Ni Mungu pia?
Pia ni Mungu.
Kwa hivyo hawa Mungu wanakuwa wangapi sasa? Wanakuwa wangapi?
Mungu ni mmoja.
Itakuwaje moja na bado kuna wanasema kuna mwingine Mwana na kuna Roho Mtakatifu? Itakuwaje moja?
Mungu anakuwa mmoja according to vile hata wewe uona. Vitu zingine zikitoka, Mungu ni ako peke yake, ni mmoja, si ati kuna wawili. Achukuangi mawaidha kwa ule ama kwa huyu mwingine. Yeye hufanyanga maamuzi tu yake.
Okay. Kwa hivyo hawa wengine tuwaondoe katika mambo ya Mungu.
Hao ndio Mungu.
Hawa watatu tena.
Hao ndio Mungu sasa.
Hatukuelewi vile.
Sijakuelewa. Sijakuelewa kaka. Sasa Mungu unasema ni mmoja. Huyu Yesu unasema pia ni Mungu. Roho Mtakatifu tena unasema ni Mungu. Tena hawa watatu unasema ni kitu moja?
Yesu pia Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio nani? Sio Mungu.
Unajua mimi ni venye nimelelewa, nikafundishwa.
Oh, okay. Ah, ni sawa, ni sawa. Nimeshakufahamu. Wewe ni vile ulilelewa na ukafundishwa ukaambiwa Yesu ni Mungu na Roho Mtakatifu ni Mungu, na wote hawa watatu wanakuwa kitu ngapi?
Ni Mungu, huyo ni Mungu mmoja huyo.
Mungu mmoja. Haya, hebu tumuulize Yesu kidogo hapa, alafu tujaribu at least ufunguke pia kidogo, labda itakufungua kitu fulani kidogo. Kujua mambo ya Mungu, kwa sababu mambo ya Mungu sio mambo ya mchezo. Na hiyo kitu ndio inafanya watu wa Nuhu waliangamia. Watu wa Nuhu hawakuangamia kwa sababu ya mambo mengi, tenini walikosea. Kukosea kwao tu waliwacha kumwabudu Mungu wa kweli, wakawa wanaabudu masanamu. Hiyo tu watu wa Nuhu. Watu wa Nuhu wakati yake inasemekana kulikuwa na watu watano wacha Mungu, watu wazuri, watu wema. Walipokufa wale watu watano, sasa shetani akakuja na sura ya kibinadamu. Akawauliza, mbona mna huzuni? Akasema watu wetu wamekufa, watu wetu wema wamekufa. Akawaambia hakuna haja. Wacha mimi mnaonaje niwatengenezee watu wanafanana na wao. Wakakubali watu wa Nuhu, ikatengenezwa sanamu hizo tano. Watu wakaanza kuomba hiyo sanamu hivyo hivyo. Watoto wakizaliwa wanakuta hizo sanamu, wanaambiwa ni Mungu, wanaondoka wanakuta wengine, mpaka wakati Mwenyezi Mungu alisema enough is enough kwa watu wa Nuhu, akawaangamiza kwa sababu ya kutokujua Mungu. Unajua hakuna kitu kikubwa kama kumjua Mungu kwanza kuliko hata hii mambo mengine yote. Afadhali umjue Mungu kwanza kabla hii mambo mengine itakuja nyumaye. Unaona watu wengi wanaangamia kwa sababu ya kutokujua Mungu. Sasa hebu tuanze hiyo operation ya Mungu hapa, tujue Mungu. Mungu kwa sababu ndugu yetu hapa anasema Mungu ni alifundishwa, yeye alifundishwa. Yeye anasema hata mimi nasema wewe you are innocent. You are very much innocent. Ni vile ulifundishwa na ukaambiwa ndio hivyo. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Na hii imani ilikuja na Wakatholiki ndio walikuja na hiyo imani. Kwa sababu wao ndio walikuja mwanzo kabisa, wakafundisha watu ya kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Hebu tuangalie. Hebu tuanze na Yesu kwanza, alafu tutarudi huko, turudi huko nyuma kidogo. Yesu anasemaje? Yesu anasema Mungu ni wangapi? 12:28 kitabu cha Marko nafikiri.
Haya, Marko 12 28 ninayo mwalimu wangu inasema, na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Tuanzie hapo. Na 28. Akasemaje? Ndio.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Nyinyi Waisraeli sikizeni. Umeelewa hapo? Huo ni maneno ya Yesu direct. Anasemaje?
Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja.
Kwa hivyo Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Huo nani anasema?
Yesu.
Hebu tumuulize, huo Yesu, wewe Yesu wewe mwenyewe, wewe ni Mungu mwenyewe? 20:17 Yohana. Nataka umsikize tu Yesu tu peke yake. Akufundishe mafundisho leo, at least uweze kujua sio Mungu. Wakati unapoabudu, usimwabudu yeye ama kuabudu kupitia yeye. Mwabudu ule Mungu alimuumba yeye, akamtuma hapa duniani. 20:17. Na unataka uangalie kitabu.
Ndio hiyo.
Nataka uangalie kitabu. Sije.
Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
Ukawaambiaje? Angalia, Yesu anasema mimi usinishike mama.
Mimi naenda kwa baba yangu na huo baba yangu ndio baba yenyu nyinyi.
Kwa Mungu wangu.
Yesu anasema naenda kwa Mungu.
Mungu wake.
Kwa hivyo Yesu ana Mungu wa?
Wewe ndio Mungu wetu sasa.
Haya, maliza.
Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Kwa hivyo Yesu sio nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio nani?
Sio Mungu.
Bado imani yake iko pale tu, Yesu ni Mungu. Na Yesu anasema mimi naenda kwa Mungu wangu, naye ndio Mungu we?
Si pia hata mimi naweza sema Mungu ni Mungu yangu. Ni baba yangu.
Anasema hivi Yesu, naenda kwa baba yangu na huyu baba yangu ndio baba ye? Baba yenu, si ndio anasema? Naenda kwa Mungu wangu na huyo Mungu wangu ndio Mungu we?
Mungu wenu.
Umeelewa mpaka hapo? Umeelewa mpaka hapo?
Ndio.
Sitaki tuende mbio kwanza kuelewa.
Aste aste.
Haya, 17:1 Yohana. Pole pole tu, pole pole tu.
Kitabu ni cha Yohana 17:1.
Mimi naona utaelewa.
Haya. Inasema maneno hayo aliyosema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni Akisema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye atukuzwe wewe, akutukuze wewe.
Akasemaje? Endelea.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Endelea. Endelea.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe.
Angalia hapo, Yesu anarudia tena maneno, anarudia kila saa, anarudia. Hakujua wewe nini?
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Nani? Yesu anafundisha watu, anasema Mungu ni wa pekee na wa kweli, na Yesu alitumwa na nani?
Mungu.
Kwa hivyo yeye hawezi kuwa nani?
Hawezi kuwa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Asante sana. Lakini yeye sio nani?
Sio Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio nani? Mbona nakataa kusema hiyo ingine?
Hapana.
Bado.
Yaani yeye imani yake inaamini Yesu ni Mungu. Nauliza swali ndogo. Mungu anaabudu? Mungu anaabudu, sisi ndio tunaabudu wanadamu. Mungu anaabudu?
Anaabudiwa.
Kumbe Mungu anaabudiwa.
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 Lakini ukiona kiumbe yote duniani kinaabudu Mungu, sio nani? Kwa mfano wewe na mimi na wale wengine, sio nani?
Sio Mungu.
Sio Mungu.
Sio Mungu. 6:12 kitabu cha Luka.
Nipo. 6:12. Hii hapa inasema.
Inasemaje?
Kitabu ni cha Luka mtakatifu. Hapa hatusemagi sisi ni maandiko matakatifu. Inasema ikawa siku zile Yesu aliondoka akaenda milimani ili kuomba.
Ndio. Kumbe Yesu anaenda kuomba. Tuendelee tusikie maneno.
Akakesha usiku kucha katika kumuomba, Mungu.
Kumbe Yesu alikuwa anaabudu Mungu siku mzima wapi?
Milimani.
Milimani. Kwa hivyo kinachoabudiwa, kinachoabudu, kinamwabudu nani?
Mungu.
Mungu.
Kwa hivyo kinachoabudu Mungu sio nani?
Yesu alikuja kufundisha watu jinsi ya kuabudu Mungu.
Amesema wewe na yeye mwenyewe alikuwa anafanyaje?
Anaabudu, anaomba.
Mungu anaabudu.
Mungu aabudu.
Kwa hivyo kama alikuwa anaabudu Mungu, yeye sio nani?
Yesu ni Mungu.
Basi atoe aya kama Yesu ni Mungu.
We uko naye andiko yoyote?
Popote pengine ushahidi.
Hiyo wakati ya Yesu watu wako wanajua Mungu.
Unaye? Hata wako wanajua Mungu. Watu walikuwa wanajua Mungu sana. Si Musa alikuwako?
Yesu alikuja kufunza watu mambo na kuomba.
Sasa wewe umejifundisha wapi? Unasoma gani? Unasoma hii kitabu?
Biblia. Biblia si sana.
Si sana. Kwa hivyo wewe imani yako ni ya kupandwa tu, yaani si ya kitabu. Na una expect uende kwa muone Mungu.
Mungu nitamuona.
Utamuona namna gani na hujui hata hujui yeye ni nani?
Najua yeye ndiye mwenye maisha yangu.
Kama ako na maisha yako, si umjue basi uache kumwekelea vitu zingine.
Namjua venye namjua.
3:9 wa Yakobo.
Kitabu ni cha Yakobo. Oh, the book of James. Kitabu ni cha Yakobo hichi hapa. Maandiko
Wacha nikwambie ndugu yangu. Mimi kama Muislamu nikiabudu Muhammad motoni naenda.
direct.
Na wewe kama Mkristo ukimwabudu Yesu motoni unaenda. Ukimwabudu Ibrahimu unaenda motoni. Ukimwabudu Musa unaenda motoni.
Ukimwabudu Daudi unaenda motoni. Ukiabudu nabii yoyote ukamwacha Mungu, motoni unakwenda. Mungu haombagwi na vitu zingine. Hatunaomba wanadamu ambao wameumbwa na Mungu. Usiombe wanadamu ambao wameumbwa na Mungu. Unasikia kakangu? Eh? Eh? Umeelewa sasa mpaka hapo? Mimi sitaki kupeleka sana, naona bado umeshikilia imani yake, ameshikilia kwamba Yesu ndio Mungu, eh? Kwa hivyo wanamwabudu Yesu, eh?
Tumwabudu Mungu.
Eh, sio Yesu. Yesu alikataa, akasema mtu wote ananiabudu. Yesu anasema namna gani? 15:7 tumalizie hapo, achana na hiyo.
Haya, niachane na hiyo. Haya, kitabu ni cha Mathayo 15 mstari wake ni wa 7. Haya, swadakta kabisa ni kamate. Hii hapa inasema hivi, enyi wanafiki.
Angalia, Yesu ameanza. Ngoja mwalimu wangu. Hebu rafiki yako kaeni naye hapo kidogo.
Inasema ndiyo.
Huyu ni Yesu anasema sasa Kuhusu wale watu wanamwabudu.
Enyi wanafiki,
Kwanza Yesu anasema ukiona mtu aina hiyo, huo ni mtu mnafiki.
enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa
Anasemaje? Watu hawa
huniheshimu kwa midomo,
watu wanasema watu Jesus Jesus.
ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Wanafanyaje? Kumbe wao wanamwabudu Yesu
Bure.
Basi ndio hivyo. Mimi nimejaribu yangu ile nimeweza kukufundisha Mungu ni moja na hakuna nabii alisema Mungu ni wawili. Hebu tumuulize Musa.
Naam. Kitabu ni cha 6:4 Kumbukumbu.
6:4. Manabii wote walifundisha duniani wakasema Mungu ni moja. Wote.
Kul la ilaha illa Allah tuflihun.
Hakuna nabii alifundisha Mungu ni wawili ama watatu.
Kabisa.
Hiyo ni imani imetoka huko Romu miaka ya zamani, ikaingizwa kwa watu na ikapandwa kabisa na mizizi. Tunaona uko na mizizi. Wewe unaamini kabisa Yesu ndio Mungu mwenyewe. Na Yesu hali alizaliwa na Mungu hazaliwi.
Ndio. Ilikuwa ni uchakachuaji wa hali ya juu.
Ajabu.
Inasema 6:4, sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Angalia, Musa anasema Bwana Mungu wetu ni mmoja. Akakuja Suleimani akasema hivyo, Daudi akasema hivyo, manabii wote wakasema hivyo. Alipokuja Muhammad naye alisemaje? Chukua Korani.
Sallallahu alayhi wasallam.
Chukua Korani 37:4. Naye alisemaje?
37:4 Qur'ani. Tunaonyesha hadi Qur'ani hapa kabisa.
Inasemaje?
4 hii hapa inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kwa yakini, kwa yakini Mungu wenu, Mungu wenu, Mungu wenu, Mungu ni mmoja.
Angasikia manabii wote wote kuanzia mwanzo huko, akija anasema Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Hata wewe kule kwenyu Ukambani zamani, wazee wenyu walikuwa wanasema Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Usinidanganye.
Mungu ni mmoja.
Walikuwa wanasema ni mmoja, walikuwa wanasemaje na Kikamba?
Mulungu
Sisi kama Kikuyu tulikuwa tunasemaga dhai dhadhai ngai. Ngapi? Ngapi?
gayomwe
Kwa hiyo Mungu ni mmoja.
Moja. Kikabila zote. Nyasaye wale watu wa upande ya Nyanza, wakule Nyanza walikuwa wanasemaga Nyasaye achiel kende.
Nyasaye na achiel kende.
Mungu moja. Hakuna Mungu watatu. Sasa wakiwa na Mungu watatu, mwingine aseme wanaume kuanzia leo wanaume ndio nashika mimba. Kesho yake aseme kuanzia kesho hakuna jua, ni giza tupu. Ule mwingine naye aseme kuanzia leo ni mvua, hakuna kusimama. Hiyo dunia itakalika namna gani?
Ndio nakwambia Mungu ni mmoja.
That is finished. Awe moja lakini usiweke mwingine. Usiweke mwingine ndugu yangu.
Seme Yesu mara Mungu
Walai usiombe Mungu mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Omba Mwenyezi Mungu, useme Mungu ni watatu kwa sababu Mungu ameweka kila kitu wazi, wazi bayana. Hawa ni watumishi wa Mungu. Hawa wengine manabii wote ni watumishi wa Mungu. Manabii wote ni watumishi wa Mungu. Una swali lingine kuuliza Waislamu? Ama tuchukue swali lingine? Ama zimeisha maswali?
ama tayari ako tayari kusilimu.
Kama maswali imeisha basi twende msikitini.
Acha niulize hivi. Mnaamini kila mtu dhambi zake anajibebea yeye mwenyewe?
Sisi Waislamu tunaamini kabisa kila mtu anajibebea dhambi zake mwenyewe. Hakuna kubeba dhambi ya mtu mwingine. Wewe ukiiba ubebi dhambi ya mtu. Kwa mfano mimi niibe, Mimi ndio nitapelekwa Kamiti ama ni mtoto wangu? Mtoto wangu ndio atapelekwa Kamiti ama ni mimi?
Ni wewe.
Kwa sababu hiyo nimefanya nini? Kosa, si ndio? Kwa hivyo kila mtu anabeba dhambi zake. Kwani wewe dhambi zako umebebewa?
Nilikuwa nauliza hivyo ndio usiniambie ni slim.
Sijakwambia hivyo. Wewe, sisi katika Uislamu hatulazimishi mtu awe Muislamu.
Kabisa.
Hiyo tumekatazwa kabisa na Mwenyezi Mungu. Uokovu, wewe ukitaka kusilimu unasilimu mwenyewe. Hata mimi wakati nilisilimu sikulazimishwa na mtu.
Kwa hiari yako.
Mimi nisilimu peke yangu. Na hakuna mtu alikuja akaniambia. Tena mimi nilijipeleka mwenyewe. Kujipeleka mwenyewe. Mimi hata sikuhubiriwa na muhadhara kama hivi. Hapana, mimi mwenyewe nijipeleka mwenyewe. Nilifanya research yangu mwenyewe na nikaamua niende huko na nikaenda. Unasikia? Korani inasemaje?
Ndio.
2:256. Hakuna kulazimisha mtu kwa ayo Muislamu. Sisi hatulazimishage mtu.
Mbili.
Wewe ukitaka, ukiona ndio njia ya kweli, kwa sababu Uislamu ndio njia inaongoza kabisa. Ndio Mungu anasema. Na ndio dini ilikuwako. Dini ndio dini ilikuwako tangu wakati ya Adam, Uislamu ulikuwako.
Ndio dini ya manabii wote.
Wewe mwalimu wako ni Paulo, ndio amewaletea. Ndio ameletea. Nitakuonyesha hapa saa hizi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. La ikraha fi din. Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Hakuna kulazimisha. Sikia vile Qur'ani inasema wazi. Hakuna kulazimisha mtu awe Muislamu. Huwezi lazimisha mtu. Kwa sababu Uislamu ulikuwako. Na nyumba ya kwanza ya kuabudia watu ni ile iko pale Maka, ilijengwa ya kwanza duniani na Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim ndo alijenga nyumba ya kwanza ya kuabudu pale Maka. Akatoka hapo akaenda Palestine, akajenga nyumba nyingine pale. Ile msikiti unasikia inaitwa Masjid Aqsa. Na ndio naona sisi Waislamu tuko na headquarter tatu: Maka, Madina na pale Palestine. Pale msikiti yule unataka kubomolewa na Mayahudi saa hii. Wanang'ang'ania, wanasema wanataka kubomoa, sijui wajenge nini. Unaona? Kwa sababu hawa Wayahudi walikuwa wanaenda hiyo msikiti, lakini wale wako saa hii waliacha mambo ya kwenda msikiti. Unaona? Lakini wote walikuwa wanaenda msikitini. Ama hujaamini hiyo?
Sawa.
Uko sawa?
Hata Yesu mwenyewe.
Hata Yesu mwenyewe alikuwa anaenda msikitini, unasemaje? Yesu mwenyewe alikuwa anaenda msikitini.
Sitakubali juu sikuona.
Hata hutakubali.
Haya.
Weka Korani kando. Leta Biblia hapa. Leta Biblia hapa.
Hakuna porojo, nimekwambia hapa.
Hapa hakuna shortcut. 14 14 14 kitabu cha Luka.
14 14. Kitabu ni cha Luka.
4:14.
4:14.
4:14.
4:14. Najua saa zingine kompyuta inaingia virus kidogo.
Swadakta kabisa. Bana we.
Naam.
Miaka nayo pia inasonga. Hii hapa inasema hivi 44 inasema basi alikuwa akihubiri katika
Inasemaje? 4:40, 4:14.
14, nianze 14.
Nataka 14.
Swadakta. Hii hapa inasema Yesu mwenyewe akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Ndio. Ndio.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndio.
Naye Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Endelea na watu wote. Soma 16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Endelea. Akafanyaje? Akafanyaje? Kumbe desturi ya Yesu alikuwa anaenda nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Sawa? Mimi sinagogi sijui, nyinyi ndio wasomi wa Biblia, si ndio? Biblia iliandikwa na watu wakiwa na roho wa nani?
Wa Mungu.
Roho wa Mungu anaweza danganya? Waandishi wa Biblia ambao waliandika Biblia ya kwanza from King James Version to Kiswahili language, ambaye ni wazee 70 walitoka East Africa wakaenda London wakaitranslate from King James Version wakaweka Kiswahili, wakakuwekea dictionary nyuma ya Biblia. Ukiona neno ni nzito na huielewi uisome. Sisi Waislamu hatuandikagi Biblia. Kwanza hii tulipewa na watu. Wanakuja kutuhubiria, wanatupatia. Tukaona kumbe hata hii kitabu ni chetu. Mambo yote ile iko hapo ndio tunafanya. Tukasema basi, tukasoma. Najua nyinyi mwanaoa msome Qur'an ndio mjue nini iko ndani. Nyinyi hamsomagi. Haya, soma.
Haya, hii ni maelezo ya maneno magumu katika Biblia kadhaa wa kadha.
Asome mwenyewe. Inasemaje? Inasemaje? Inasemaje?
Hii hapa neno sinagogi, neno la 4.
Inasemaje?
Sinagogi limeandikwa na likakauka.
Nini?
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Nini? Wa watu gani? Kumbe Yesu alikuwa kabila gani?
Mimi ni Kikuyu. Nikijenga msikiti kule kwetu Murang'a ama Nakuru ama Naivasha ama huko Nyeri, eh? Mimi ni Mkikuyu.
Kabisa.
Nikiingia msikitini nitakuwa wewe ukiona Myahudi akienda kanisani atakuwa dini gani?
Mkristo.
Kristo.
Ukiona Myahudi anaingia kanisani kila siku ya Jumapili atakuwa dini gani?
Mkristo.
Na ukiona Myahudi kila siku ya Sabato anaenda msikitini atakuwa dini gani?
Muislamu.
Na Yesu kila siku ya Sabato alikuwa anaenda wapi? Eh?
Alikuwa anaenda kuabudu.
Wapi? Wapi?
Kwa hizo
Maandiko iko, huwezi ficha maneno ya Mungu, hata ukatae ukubali, huwezi ficha mambo ya Mungu. Kila siku ya Sabato alikuwa anaenda wapi?
kwa sinagogi.
Ambaye sinagogi watafsiri wa Biblia wamesema ni nini? Eh?
Msikiti.
Kama ni msikia Yesu alikuwa anaenda msikitini, wewe na umeenda kanisani. Kwa hivyo wewe na Yesu ni mashariki na magharibi.
Hampatani.
Hampatani kabisa, hamwezi patana. Tena Yesu ananiambia sasa nikupe zawadi. Ukiondoka hapa nikupe zawadi. 3:11 Luka.
Kwa nini tusikupe basi?
Kwani sasa tukupe zawadi sasa? Ukienda na hiyo ni zawadi, naenda naye nyumbani kabisa ukijuaga hiyo.
Inaitwa Ikramul Muslimin. Haya 3:11.
Inasemaje?
Swadakta ninayo. Hii hapa inasema, Yesu akawajibu akiwaambia mwenye kanzu mbili.
Anawaambiaje? Tulia hapo mwalimu, mimi nimevaa nini?
Kanzu.
Na inatajwa katika kitabu gani? Inatajwa katika kitabu gani?
Luka.
Tangu uzaliwe unasomaga hiyo kitabu, umeshaiona hiyo andiko? Bado ona. Unasikia anasema bado ona. Haya, malizia.
Hii hapa inazidi na kusema
Hata huyu amevaa kanzu, kwanza huyu amevaa ya white, mimi nimevaa ya grey.
maridadi kabisa. Akajibu akiwaambia mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Afanyaje? Nimeambiwa nikiwa na kanzu mbili nimpatie ule hana nini?
Hana kanzu.
Na kwa sababu wewe ni best yangu, inatakana nikupatie nini?
Kanzu au sio?
Mimi niko sawa.
Unaonaje? Nimeambiwa ni Biblia inaniamrisha nikupatie. Kwa hiyo unakataa kitu ambaye kitabu imesema.
Hiyo ni maandiko hiyo.
Ni maandiko sio?
Hiyo ni maandiko tumesoma.
Inasema upewe nini?
Kanzu mwenye ana.
Alafu
Kwa hiyo sababu wewe unaye.
Mimi sina.
Kwa hivyo nafaa nikupe ngapi?
Sina na sihitaji.
Uhitaji eh? Kwa hivyo unapinga nini?
Hiyo ni
16:4 Walawi. Wewe unakataa kitu ambayo ni kitu kizuri, Mungu amesema ni kitu mzuri. 16:4 Walawi.
ninayo kabisa hii hapa 16:4.
Inasemaje?
Hii hapa inasema hivi, naye ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Inasema nini? Kanzu takatifu ya kitani. Naona sote tumevaa kanzu takatifu ya kitani. Endelea.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Suruali ndio hii, suruali ndio hii. Ndio hii suruali unaiona? Ndio hii suruali ya kitani. Suruali ndio hii ndani yake. Unakuwa na kanzu na suruali ndani yake. Endelea.
atafunga ule mshipi wa kitani,
Mshipi ndio hii, siwezi fungua sasa kwa sababu watoto hawajalala. Wacha ikae hapo.
naye ataivaa ile kofia ya kitani, na hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Kofia ya kitani hii. Na hayo ndiyo mavazi matakatifu. Kwa hivyo wewe umekataa mavazi? Umeshakataa mavazi matakatifu. Ni Biblia inasema, sisi sio mimi ukasema Kariuki alikuja hapa akatudanganya akasema hivi.
sijakataa.
Mimi nimekuja tu nimekueleza ndio hivyo inasema. Kwa hivyo wewe ni uangalie mambo yako. Hii mambo ndio hivyo na ndivyo ilivyokuwa zamani, na ndio naona kwa mfano wewe nikuulize. Si Yesu si alitoka Israeli? Hebu niambie, kuna headquarter yeyote duniani, kanisa yoyote iko headquarter Israeli?
Jerusalem.
Kuna Jerusalem, kuna kanisa yoyote headquarter yao iko huko? Pale Yesu alitoka.
Wewe ulisikia wapi?
Iko?
Sijui.
Hakuna. We, vuta erio. Vuta eh? Vuta erio. Vuta erio nakwambia. Vuta erio. Kule kulikuwa misikiti tangu wakati ya Yesu ndio ilikuwa, na ndio naona iko saa hii mpaka saa hii. Ndio kubwa, ziko tatu pale Jerusalem. Saa hii Wayahudi ndio wanajenga inaitwa Third Temple pale Tel Aviv. Sio bali Yesu alikuwa Tel Aviv huko chini. Kwa hiyo vuta erio. Hii vitu natakana usome, ufanye research yako polepole na si unajua sasa nyinyi hamtaki kusoma. Wewe unataka usomewe tu Yohana 3:16 na Yohana 1:1, basi ukishasomewa hiyo inafungwa kitabu, mnaimba, unatoa sadaka yako, unaenda nyumbani. Sorry imeisha. Kwa hivyo fanya research bro. Nani huyo mwingine swali ya pili?
Sisi Yesu ni wetu. Angalia, tunasema Yesu ni yetu na atakuja atarudi duniani, na akirudi atakuja kutawala na sheria ya Korani, ndivyo Korani inasema, na akija ataoa. Na ataoa, hata Biblia inasema hivyo. Ule atapinga hiyo akuje hapa nitamuonyesha. Ataoa.
Kabisa.
Hata Biblia inasema. Lakini mimi nataka mtu. Haya.
Haya, sawa.
Haya. Niko na kaka mwingine hapa brother. Unasemaje brother?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Benton
Benton. Benton nani?
Nyamori.
Nyamori. Na mimi naitwa Hassan Kariuki. Mimi ni Muislamu kama Adam, kama Nuhu, kama Ibrahimu, kama Suleimani, kama Daudi, kama Yesu na kama Muhammad. Na wewe ni nani?
Mimi ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Oh, hata mimi ni kiumbe tu. Kwani mimi si kiumbe?
Nimekujibu tu.
Oh, ni kiumbe. Oh, okay, asante sana. Haya, swali lako ambayo unataka kuuliza Waislamu leo ni swali gani? Tuulize swali ile unataka kutuuliza ambayo unaona pengine sio Waislamu tunafanya ama tunakosea, tuulize tu, tujaribu kujibu.
Kwanza nataka nishukuru, nimekaa pale kwa muda kidogo na nikaona kwamba una ufahamu katika Biblia na una ufahamu katika pia kitabu chenyu cha Waislamu Korani, na hiyo ni mzuri sana.
Naam.
Na ningetaka tu kujifunza kutoka kwa kama tufunzane kidogo, na ningetaka kujua kwanza kwako, unaamini Biblia imeandikwa kwa ukamilifu ama iko na dosari?
Kuna maneno mazuri sana ndani ya Biblia, mazuri sana, na kuna maneno ingine naona iko kombo kidogo.
So unaona iko kombo kwa sababu dini ya Kiislamu inasema hivi na Biblia inasema hivi. Kwa sababu nakuuliza hilo swali, mimi ni Mkristu na mimi nikiwa Mkristu nina imani yangu ambayo imenifanya niwe Mkristu. Wewe ukiwa Muislamu una imani yako ambayo imekufanya uwe Muislamu. Na hivi sasa nimeona kwamba hivi vitabu viwili vyote vinamzungumzia Mungu ambaye ni mmoja. Na ningetaka tu unifunulie niweze kujua katika kitabu cha Isaya mlango wa 40.
Ngoja kidogo kabla hujaenda huko kwa Isaya. Umeniuliza kama naamini Biblia.
Hiyo umenijibu.
Ngoja nikakujibu. Ngoja kidogo. Taratibu, taratibu. Ngoja kidogo.
Umenijibu.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Sikiza tu, tuelewane.
Na ngoja kidogo. Si usikize kwanza.
Mi ushanijibu. Umenijibu.
Sasa
Nimekuuliza swali.
haya, hebu maliza basi.
Nimekuuliza swali na umenijibu, na swali lilikuwa hivi: unaamini Biblia imeandikwa katika ukamilifu? Na ukanijibu na nikaridhika, ukaniambia kwamba kuna maneno katika Biblia haukubaliani nayo na kuna maneno unakubaliana nayo. Hapo umenijibu na tumeondoka.
Hatujaondoka, tunarudi. Twende.
So nimetaka unisomee kitabu cha Isaya
Kitabu gani? 6 9 6.
40:28 imeandikwaje?
Haya.
Ah, hapo pazuri.
40:28. Ni pazuri hapo.
40:28 inasema, je, wewe hukujua, hukusikia, yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Achunguziki.
Hilo neno limeandikwa katika Biblia, na mimi mwenye imani yangu iko katika Biblia, linasema hivi: wewe haujui ama hauna ufahamu kwamba huyu Mungu hana kilele. Kwa kizungu kwamba is an eternal God, God of infinity, hafiki mwisho, na yeye hawezi punguzwa, yani hawezi, ni Mungu ambaye hawezi punguka kwa hali fulani. Na anasema kwamba hamufahamu kwamba hauwezi elewa, yani you cannot fathom my knowledge, huwezi nielewa. Ebu soma kwa Kiswahili isikike hiyo ya mwisho inasema
Inasema hivi, akili zake hazichunguziki.
akili zake Hazichunguziki. Hiyo imeandikwa katika lugha ya kueleweka kwamba hatuwezi kaa hapa tukaweza kujua akili za Mungu, na ndiyo maana sisi katika Ukristo tunaamini kwamba Mungu ni mmoja katika utatu, na nitaeleza hivi kulingana na imani yetu kwamba huyu Mungu alipoumba dunia, ukisoma kitabu cha Mwanzo, alipokuwa anamuumba mwanadamu alisema na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu sisi wenyewe, kumaanisha hakukuwa anakifanya peke yake. Na ninazungumza katika imani yetu wa Kristo kwamba hakukuwa anakifanya yeye peke yake. Na
Ngoja kidogo, tuende taratibu. Unajua sasa ni kuhubiri na hubiri. Tunataka tuende na ushahidi. Unatoa andiko tunaisoma. Hiyo mambo ya kuhubiri tu ati hatutaki, unataka ushahidi. Mungu alipoumba, wewe umesema Mungu, huyo Mungu alipoumba walikuwa hakuwa peke yake. Sasa tupatie andiko tusome ndio tuendelee mbele.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Genesis, unaona twende hivi, wewe ukija hapa, si ndio?
Ngapi? Ngapi? Toa andiko. Hapa hatutaki story, tunataka andiko. Kwa sababu hii watu hatutaki tuwadanganye. Hataki wewe wadanganye ama mimi niwadanganye. Ukija chochote unaposema, unasema ni andiko fulani tusome, tunaendelea mbele. Hivyo tu. Kama hakuna andiko basi tunasonga mbele. Useme huna andiko.
Iko haiwezi kosa.
Iko. Iko. Kumbe hata andiko hajui, anatafuta. Unaona? Sasa kama huna, angalia, kama huna andiko, ngoja kidogo. Nisikize ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Unajua sisi hapa hatukuji hapa, si mashindano tunashindana. Hatushindani. Tunataka nikiongea kitu nitoe evidence, nionyeshe watu. Evidence ndio hii. Kwa hivyo wewe toa evidence. Si umesema hivyo? Sasa toa evidence kwa kitabu. Kama hujui upumzike kwanza, ufanye research kwanza.
Sikiza brother.
Mimi nakwambia tu kweli. Kama huna andiko, tupatie mtu mwingine kwa sababu hatutaki kupoteza time. Mtu mwingine aulize swali. Wewe kaa pale chini ufanye research kwanza.
Wamesema 126 soma.
Ah, 126.
126. Exactly.
Haya.
Haya, twende pamoja, sikilizeni.
Haya. Umesaidiwa.
Haya. Umekopeshwa andiko. Hiyo next time utalipa. Leo ni mkopo. Haya, inasema hivi. Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Haya. Haya. Sema.
Haya, kuna kitu nilikuwa nazungumza nikisema kwamba Mungu alipokuwa anaumba mwanadamu sisi, alisema kwamba na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu sisi, kumaanisha Mungu hakukuwa peke yake. Na kutoka pale ndipo sisi tunatoa imani yetu. Na nilikuwa nataka kuzungumzia katika
Ngoja kidogo hapo, hapo hapo tu. Hapo hapo tu umesoma 26. Soma 27.
Haya, 27 inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Sasa hii wameumba wakiwa ngao ngapi?
ndio, sikiza, twende pole pole, twende pole pole.
Nakuuliza hivi, pale wamesema Mungu akasema na tuumbe Mungu kwa mfano.
Kwa sikiza, kuna kitu nataka nikueleze.
We, my friend, my friend, my friend.
Bana, don't fumble, acha nikusaidie.
We, my friend, my friend, my friend, my friend, my friend.
Ngoja sikiza kwanza, nimeanza kusema kwamba
Hebu simamisha. Ngoja kidogo, ngoja kidogo tuanze. Umeshaanza nani, uko tayari? Nafikiri nataka tumalize dakika within 5 minutes tuwe tumemaliza. Tuende kwa swali lingine. Kwa hivyo nakupatia time uongee, umalize, alafu niongee.
hata nikimaliza nitakuwa natoka mimi.
Haya. Naangalia saa, hebu niangalie saa hapo. Niangalie saa hapo. Saa endelea. Endelea.
Kuna kitu nimetaka kukiweka hapa kwa uwazi kwamba
Songe mbele, rudi nyuma.
Nyuma
kuna kitu nimetaka kukiweka hapa kwa uwazi kwamba sisi ambao tumesimama hapa 99% ni Wakristo, Na nimetaka ieleweke Kwamba utoke juu uende kushoto, kulia ama wapi, huwezi elewa akili za Mungu.
kabisa.
Na ndio maana amenena hapa na akasema kwamba yeye huwezi chunguza ukamuelewa. Na ndio maana Mungu anasema kwamba unaposoma hata Yesu Kristo mwenyewe anasema kwamba mimi ndio mkate wa uzima, na yeye tena anaomba analisha watu mkate.
Naomba tukisoma, tumesema tukiongea unatoa andiko. Ushahidi watu wasikie. Yesu ni mkate wa uzima. Haya.
So ninapotoka hapa nataka ieleweke kwamba sisi imani yetu haitabadilika. Tunaamini kwa Mungu ambaye ni Mungu muumba mbingu na nchi, na tuwezi mgawanyisha na Yesu Kristo ambaye alituma. Mungu mwenyewe hawezi kuja hapa duniani, anapitia kwa watu. Na kwanza alipitia kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo alipoenda akatuachia Roho Mtakatifu, na hiyo ndio imani yetu, na itabaki hivyo na itaeleweka hivyo.
Haya. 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 Haya, ngoja kidogo. Haya, umeshamaliza. Umeshamaliza. Nani kelele, tunaomba kelele isimame. Jamaa sasa jamaa ameshaongea. Kwanza kitu ya kwanza, kwanza kitu ya nani, nitampatia na nani. Wacha niongee kidogo dakika moja alafu nipatie mwalimu. Kwanza kitu ya kwanza. Yeye amekuja hapa akasema Mungu akiumba walikuwa wameumba wakiwa na watu wengine. Kwa sababu imetumia plural ikasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo Mungu anafanana na watu. Hiyo ni moja. Ya pili, ukienda 27 inasema na Mungu akaumba wakiwa wangapi?
Mmoja.
Wakiwa wangapi?
Just only one.
Kuna alikuwa anasaidiwa na mtu?
Hamna.
Isaia 44 24.
44:24 kitabu.
Tuulize kama Mungu anakuwa na partner katika kazi yake. Mungu hana partner. It does not have any partner.
Tulia.
Unakuja hapa ndakupatia kijana mwenzako hapa.
Don't worry. Haya, 24 hii hapa inasema. Sikilizeni Biblia.
Inasemaje?
Inasema Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi.
Mungu anasema hivi,
mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu.
Mungu anasema anafanya kazi peke Endelea.
yake. Nieneza nchi. Ni nani aliye pamoja nami?
Mungu anauliza swali, nani huyo anasaidiana na mimi? Anasema mimi nafanya kila kitu mimi peke yangu. Mungu hawezi kuwa na msaidizi, na Mungu hafanani na mtu yeyote mwanadamu, kwa sababu wanadamu, ukisema Mungu anafanana na wanadamu, mimi ni mrefu, pengine mapua yangu liko hivi na ile mapua nyingine iko hivi, kuna wanawake. Sasa atakuwa anafanana na mwanamke ama atafanana na mwanaume? 9:14 andiko la mwisho. Kitabu ya Kutoka.
9:14 Kutoka.
Mungu hafanani na kitu chochote katika dunia hii, wala katika mbingu, wala hafanani na malaika, wala hafanani na manabii.
Habari wanayo. Inasema hivi.
Yaani watu wanataka kufanya Mungu hata ni babu yao. Mungu hawezi kuwa babu, mara nyingine wewe unafanana na babu yako lakini sio Mungu. Soma.
Inasema hivi.
9:14.
Kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako, na juu ya watumishi wako, na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa, hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mote.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo hakuna mtu yoyote katika dunia anafanana na Mungu yeyote. Hakuna. Kwa hivyo kama unafanana na Mungu ndio hivyo. Lakini kuna jambo moja nataka niongee. Naona namba hiyo simamisha hapo kidogo.
Kumbusha majina, mimi ndio nimeingia. Sijui leo watu wamevuta nini. Leo sijui roho gani imetembea leo. Na leo ni siku gani?
Okay. Kwanza wewe jitambulishe.
Mimi naitwa Salim Ngugi wa Nyoike. Kawaida wewe wanakuhitaji.
Kwa majina mimi naitwa Evans Opati.
Evans Opati.
Yeah. Na mimi ni Mkristo na nampenda huyu Yesu sana.
Asante. Asante.
Kwanza Bwana Yesu asifiwe. Asante. Swali langu la kwanza niulize, we nyinyi kama Waislamu mnamwamini huyu Muhammad sio?
Naam, tunamwamini Muhammad na tunaamini manabii wote. Qur'ani 2:136.
Haya. Qur'ani 2 136.
136. Alafu Ukimaliza alafu utaniambia hii Bwana Yesu asifiwe ni nini na ilitoka kitabu gani?
Sio Bwana Yesu asifiwe. Uniulize unaamini Yesu Kristo? Alafu mimi nikufungulie kitabu changu pia nikwambie ndio namwamini Yesu Kristo kama Mkristo.
Sio hivyo, sio hivyo. Kuna kitu nimesikia umesema Bwana Yesu asifiwe, watu wakasema amen.
Yeye ana sifa zake huyu Yesu. Na pia utaniambia sifa za Muhammad.
Ndio nataka ni Asante, hakuna shida. Hakuna shida. Qur'ani 2:136.
Haya, so dakta, hii hapa inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam.
Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Naam. Aha. Naam. Hey. Naam. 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 Aha. Naam. Aha. Naam. Hey. Aha. Naam.
Hatutofautishi baina ya yoyote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha. Hey. Sisi Waislamu tunaamini manabii wote, tunamwamini Muhammad, Musa, Ibrahimu, wote waliotajwa, wote tunawaamini. Hatutofautishi baina ya nabii yoyote katika manabii wa Mwenyezi Mungu, wote tunawaamini. Naam.
Kwa hivyo umeridhika na swali langu. Una swali lingine?
Si wewe ndio umeuliza swali, ukaniuliza kama tunaamini Muhammad, nikakuamini hawa manabii wote tunaamini.
Swali la pili.
Naam.
Nilikuwa na amejua swali langu ilikuwa nione juu kuna siku nimeuliza hapa mkaniambia okay, sikuelewa vizuri. Uliniambia muabudu Muhammad lakini mnamwamini Muhammad. Nilikuwa nakuja confirm, si ndio? Mnamwabudu Mwenyezi Mungu lakini mnamwamini Muhammad.
17:110. Mbona tuandike na mate wakati wino huko?
Bana we.
17:110.
17:110 hii hapa inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam. Naam.
Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah
Aha. Hey. Tunaambiwa tumuombe nani?
Mwenyezi Mungu.
Ya, sio Muhammad. Muhammad ni nani?
sallallahu alayhi wasallam.
48:29 Qur'an. Sikiza habari.
Allahumma salli wa sallim alayhi. 49
8:29 Qur'an. Naam.
ninayo inasema Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Hey. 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 Basi yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. So tulia boss, naongea na huyu.
Tulia, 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 tulia.
Leo kwani kumeingia nini?
Tulia, acha kelele. Tulia. Utakuja tu hapa.
I'm talking with this guy. Hata hajamaliza maswali yake. Na hawa ni watu wazima, ako na ndevu zake, anataka kuunderstand.
Mingi, mingi, mingi.
Sasa ukimuinterfere umeharibu kila kitu. Sasa kila mtu ana akili zake, wacha aulize kila kitu yake amalize.
Haya, swali la pili.
Naam.
Huyu Muhammad ametumwa na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Nyinyi wakati tumesimama hapa hivi sasa hivi tuko hivi. Umeniambia mnaweza tuseme mnaamini huyu Yesu Kristo ama muamini?
Yesu tunamwamini na nimekutolea Qur'ani inasema tunamwamini Isa ndio Yesu na tunaamini Musa, manabii wote tunaamini.
Okay, sawa. Fungue. Na huyu Yesu alikuwa Muislamu
Yeye alikuwa Muislamu.
na ako na wafuasi wake wa Kristo.
Alikuwa Muislamu, wafuasi wake wote walikuwa ni Waislamu na kuna wale waliomkataa. Pili, jina yake sio Yesu. Yesu labda awe ni mwingine mnafuata. Jina lake anaitwa Isa ibn Maryam. Jina Yesu ni ya East Africa. Haipatikani kwa wazungu. Ukienda kwa wazungu leo ukasema kuna mtu anaitwa Yesu, wazungu wanakushangaa Yesu ni nani? Wao wanamuita Jesus. Ukienda kwa Wafaransa hawajui Jesus, wanajua Jezi. Nanipata vizuri? Which the name of a person is a noun. Kama ulienda shule kama mimi kidogo, ile ya chekechea, tulifunzwa the name of a person is a noun. Kama mimi naitwa Ruto kwa mfano, akitoka hapa aende India anaitwa Ruto. Akitoka India aende Israeli ataitwa Ruto. Akitoka Israeli aende Amerika kwa Biden ataitwa Ruto. Because a name of a person does not change. Jina ya mtu haibadiliki. Ndio unaona tunaita Muhammad. Sisi ni Wakikuyu tunamuita Muhammad. Hawa ni Wasomali wanamuita Muhammad. Hawa ni Waluya wanamuita Muhammad. Wakisii wanamuita Muhammad. Waluya nini? Ukienda kwa Waarabu wanamuita Muhammad. Ukienda kwa Wajaluo wanamuita Muhammad.
sallallahu.
Ukienda Mombasa Muhammad. Ukienda wapi Muhammad. Jina ya mtu haibadiliki. Sawa eh? Mudavadi anaitwa Mudavadi. Akienda kwa Wakikuyu ni Mudavadi. So ukiona jina ina change, kuna hidden gender between. Kwa sababu wewe nikikuuliza huyo unayemuita Yesu alipozaliwa na mamake aliitwa jina gani? Unaweza ukanipa?
Jina la Yesu jina hili Yesu halikutolewa na mama yake.
So mamake
Ilitolewa na malaika.
sasa malaika
Malaika alileta ujumbe kwamba Utapokea mimba Roho Mtakatifu na utamzaa mwana, naye jina naye mtoto wa kiume utamuita Yesu.
Sina shida, sina shida. Sasa huyu swali nauliza, huyu malaika aliongea Kiswahili kwa sababu jina Yesu ni Kiswahili?
Kulingana na Biblia tunayoisoma
Ya Kiswahili.
imetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo sisi tunaisoma hiyo.
Asante.
Venye umesema hiyo Kiswahili kiko East Africa.
Ni tafsiri. Yeah.
Ni hivyo ndio umemaliza.
So
Lakini si kwamba ati sisi Yesu tumejiwekea. Juu pia unaona pia ungepata Muhammad anaitwa Muha.
sijasema umejiwekea
Pia ungeita tu Muha.
singekubali.
Unaona? Sababu
Kwa hiyo jina Muha ni kukata jina Muhammad. Ni mtu hataki kumaliza, hiyo ni makosa. Nielewe vizuri kaka, nielewe vizuri.
naelewa
Saa hii jina ya mtu haibadilikangi. So ndio nilikuwa nauliza mamake wakati alimzaa, je, unajua the original name? Kwa sababu gani? Inawezekana wewe ukamuita hivyo, siku ya mwisho ukaenda kumuita hivyo asikuangalie kwa sababu sio jina yake, sawa? So lazima uangalie mtu jina yake original ilikuwa gani, mamake alipomzaa alimuita nani, sawa? Ndio ujue kitu from the source, the original source, sawa? Sasa lete hiyo swali lingine.
Swali la pili. Nimekuwa hapa juzi nikasikia unaulizwa swali kuhusu, kuna swali tatanisha hapa kati ya Muhammad na Yesu, kwamba ukasema Muhammad yeye ndiye alitumwa kwa dunia nzima, lakini Yesu Kristu alitumwa kwa wana wa Israeli peke yake, kwa Israeli peke yake. Sasa nataka na mimi napinga, nasema kwamba Yesu alitumwa kwa dunia nzima. Ndio nimetaka unifungulie kitabu cha Qurani na hayo maelekezo yapeleke mpaka kwa Biblia, uniambie mahali imeandikwa kwa Biblia kwamba Muhammad alitumwa kwa dunia nzima. Kwa sababu hata kwa Biblia tunaambiwa Yesu Kristo alitumwa kwa dunia nzima, lakini hata kwa Qurani iko Yesu alitumwa pia kwa dunia, lakini nyinyi mnaikariri verse moja ya kusema alitumwa kwa wana wa Israeli peke yake, lakini alitumwa pia kwa dunia. Sababu nina verse kadhaa pale zinasema Yesu alitumwa kwa dunia na kuja kukomboa ulimwengu, si kwamba ati yeye wana wa Israeli peke yake.
Sasa hoja yako ni gani haswa? Ndio nataka nipate.
Nataka kujua huyu Yesu alitumwa pia yeye kwa dunia nzima, alitumwa kwa Israeli peke yake?
Nataka kujua nini haswa? O kama ametumwa kwa dunia mzima
Kukomboa ulimwengu ama alitumwa kwa wana wa Israeli peke yao? Na Muhammad ndiye alitumwa kwa dunia nzima.
Labda tuulize maandiko, manake maandiko ndio yanasema 66:6 Qur'an.
Haya, 61:6 Qur'ani.
61:6 Qur'an.
Swadakta ninayo inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na wakumbushe aliposema Nabii Isa au Yesu mtoto wa Mariam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Torati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad.
Yesu katika Qur'ani tunaelezwa wakati alitumwa aliambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Mungu.
Sawa? So Qur'ani inatueleza huyu Nabii Isa ibn Maryam kutumwa kwake alitumwa kwa wana wa Israeli.
Israeli.
Asanti. Unapokuja kwa Biblia nayo inasemaje? 13:23 Matendo ya Mitume.
13
23 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume ninayo. Hii hapa inasema 13:23, hii hapa inasema, katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi.
Rudia vizuri ndio asikie.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Biblia nayo inasema ahadi ya Mungu haivunjiki milele. So inasema Mungu amewaletea Israeli mwokozi kama alivyokuwa ameahidi. So Mungu alikuwa amewaahidi Waisraeli atawaletea mwokozi na akatimiza, akamleta, ambaye huu mwokozi aliyeletwa kwa Waisraeli jina lake akaitwa Yesu. Sawa, kwa Kiswahili namna walivyomuita. Sisi tunamjua ni Isa ibn Maryam. Sawa? So Biblia ndio inasema, sio mimi.
Fungua Yohana 3:16.
Sasa
Huyu Mungu alitudanganya akatulagaa akatutumia Yesu. Manake anasema Ametuma mwana wa pekee. Hebu fungua.
Wala sina shida.
Haya, 3:16.
Yohana.
Inaonekana maandiko unayafahamu kaka yetu.
Yohana 3:16.
Ndio vizuri. 3:16. Hii hapa inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mungu aliupenda ulimwengu. Yaani Endelea. Endelea.
Inazidi na kusema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Endelea.
Amwamini yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa.
Kwa hivyo mimi Mkristo nikisema ninaamini huyu Yesu Kristo, nina dhambi gani? Sababu anasema si Mungu anasema imeandikwa amwaminiu Yesu Kristo ameokolewa na mwenye hajamwamini anahukumiwa. Na nyinyi mnasema Muhammad ndiye alitumwa kwa ulimwengu. Na wasema Mungu ndio hii, ndio hii, ndio hii.
Hata sijafika kwa Muhammad.
Ndio wewe umesoma.
Mbona unaniharakisha?
Ni wewe ndio umesema.
Tumesoma ya Yesu, hatujafika kwa Muhammad.
Hapana. Umeanza na Muhammad.
Nataka ukue pole pole. Sijafika hata kwa Muhammad, wala aya ya Muhammad sijatoa.
Qurani ya kwanza ilikuwa nini?
Ya Yesu
Mbona nilitoa Qur'ani 66
Ya kwanza.
61.
61:6 kuhusu Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli. Mbona unaruka mbele ya jembe?
Hujatoa Muhammad. Haya, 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 haya.
Bado sijafika kwa Muhammad.
Bado, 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 bado. Niko na kifungu kingine bado.
So kuwa pole pole.
Haya, toa kingine. Toa Muhammad sasa.
Nataka tu asitoi ingine, natoa nini? Yohana 3:16.
Hiyo hiyo
Turudie hapo hapo.
Toa, rudi hapo.
Mbona hatuna haraka?
3:16. Sauti.
Mbona ukija mimi nisae kuelewa vizuri?
Wacha nikuelewe.
Sasa kwanza wewe uko sawa kabisa. Mimi hata sina shida na wewe. Rudia hapo hapo.
Haya, kwa maana jinsi hii.
Ngoja dakika moja tu, dakika moja tu.
Haya, 3:16 tunasikia.
Wewe umetoa 3:16. Hii 3:16 ukaniambia kila atakayemwamini. Sawa? Sawa.
Kile atakayemwamini Yesu
Kila atakayemwamini ukajaza ni Yesu, wala sina shida. Imesema nataka tuende pole pole. Ukasema kila atakayemwamini atapata uzima wa milele, si ndio umesema hivyo?
wa milele.
Na wewe ulikuwa umeuliza, ulikuwa umesema una andiko ambayo Yesu inasema ametumwa kwa ajili ya kwa watu wote, si ndio hiyo?
Ulimwengu inamaanisha Israeli, ulimwengu.
Ulimwengu utakuja, sina shida. Kuna ulimwengu na walimwengu, sawa? Nataka tuende kwa Kiswahili vizuri, kwa sababu nataka tuelewe kitu. Kuna ulimwengu na walimwengu, sawa? Ulimwengu ni dunia kama haina watu. Sasa walimwengu ni wale wanaoishi katika ulimwengu, sawa? Na ndio lazima tupate, je, katumwa kwa walimwengu wote? Hiyo ndio swali la msingi. Kwa sababu wewe hoja uliokuja nayo umeniuliza a simple question. Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli au kwa watu wote? Nikakutolea andiko liko direct ambao haiko na wasiwasi. Inasema Mungu aliwaahidi wa Israeli atawaletea mwokozi na akawaletea ambaye jina lake ni Yesu. Sawa eh? Ambao liko direct, si ndio hiyo? Ambao halina kona. Andiko la pili nalokutolea ni kwamba kuna mwanamke aliyemfuata Yesu, sawa eh? Ambaye hakuwa Mwisraeli, Yesu akiwa hai, sawa? Kwa sababu wewe umeniambia katika Yohana 3:16 ukimwamini Yesu unakubalika, si ndio umeniambia? Sasa nataka tuangalie huyu mwanamke pia naye, wakati alimface Yesu one on one, conversation gani ilitokea yeye na Yesu? 15:21 kitabu cha Mathayo. Sikiza Yesu namna alivyoleta maneno yake.
Haya, 15:21
15:21 kitabu cha Mathayo.
Mathayo mtakatifu. Safi kabisa hii hapa.
Mbona wewe kijana mzuri sana unaelewa haraka? Unajua wewe msomi.
Inasema Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Hey.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea,
Sikiza, imesema mwanamke Mkananayo wa mipaka ile, maanake sio wa huku, ni wa mipaka ile, akatokea.
akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi,
Anamwambia Yesu, wewe unirehemu Bwana, mwana wa Daudi.
binti yangu amepagawa sana na pepo.
Kumbe huyu mwanamke ana matatizo, binti yake ana mapepo. Malizia.
Wala yeye hakumjibu neno.
Anamuongelesha Yesu, lakini Yesu kwa Kiswahili ya huku tunasema akamle.
Endelea.
Nataka tuende.
Kuendelea, maliza. Endelea, endelea.
Hakuna kitu tunabakisha, tunamaliza kila kitu. Sawa?
Endelea. Endelea isha yote.
Sijui kwa nini tunafika nini, tunamaliza. Si ni mimi nimetoa. So Yesu kwa Kiswahili yetu tunasema akamlenga.
Endelea. Akamlenga.
Asante, malizia.
Endelea.
Aya, inashuka na kusema, wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, Mwache ende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Wanafunzi walipomkagua huyu wakaona sio miongoni mwetu, wakamwambia mwache aende zake kwa sababu anapiga kelele nyuma yetu. Sikiza majibu ya Yesu sasa.
Yesu akajibu akasema, sikutumwa, sikutumwa, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu alipojibu sasa alipofungua mdomo wake, alipoona wanafunzi wameinterfere, akasema mimi Yesu sijatumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na huyu mwanamke sio Muisraeli, ni wa mipaka ile. Sikiza alijitetea namna gani. Tunaenda mpaka chini, usiwe na wasiwasi.
Inazidi na kusema, naye akaja akamsujudia akisema,
Sasa yule mwanamke akaja sasa akamsujudia Yesu kwa sababu amelengwa la kwanza, alafu la pili amepewa majibu ambayo haijamridhisha. Ameambiwa wewe, mimi sijatumwa, nimetumwa ila kwa Waisraeli peke yao. Sasa akakuja akamsujudia akasemaje?
Bwana unisaidie.
Anamwambia sasa mara ya pili, Yesu nisaidie.
Akajibu akasema,
Yesu anajibu sasa mara ya pili, anamjibu anamwambia
ndiyo Bwana. Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Yesu anamjibu jibu ambao ni controversial sana. Anamwambia wewe mama, sio vizuri nichukue chakula cha watoto niwatupie umbwa. Chakula ni maneno ya Mungu, watoto ni wana wa Israeli, umbwa ni watu wa mataifa. Sikiza, kama mwanamke alikubali ni umbwa ndio apate msaada. Malizia mpaka chini.
Inazidi na kusema, akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Mwanamke amekubali yeye ni umbwa, akasema lakini hata umbwa hula makombo yanayoanguka katika meza ya Bwana. Usinipe chakula, nipatie hii makombo yanayoanguka. Na ujue hii sio story, wako one on one na Yesu. Sio wewe uko hapa Kenya tuko na wewe. Huyu amemface face to face. Malizia sasa.
Inazidi na kusema, ndipo Yesu akajibu.
Na unifungulie hapo 15:21.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Sikiza, mwanamke alipokubali yeye ni umbwa na akasema mimi nakubali makombo ile iangukayo chini, mimi nitakula. Ndio Yesu akamwambia, wewe mara ya kwanza nimekulenga, ya pili nimekuambia sijatumwa kwako, nimetumwa kwa Waisraeli, ya tatu bado umekubali wewe ni umbwa, basi wacha uifanyike namna unavyotaka, kwa sababu ameinsist zaidi. Sasa ukiniambia katumwa kwa watu wote, mbona anamtriti huyu mwanamke hivyo? Na je, Yesu anatambua kama sisi watu ambao si Waisraeli ni umbwa? Lete hii.
Dini ya Katoliki.
Nataka aone vizuri. Somea hapa.
26.
26, 1:26.
Hapa hapa.
15:26.
Wayahudi.
Sikiza vizuri.
Haya, hapo. Haya.
Sikiza kama Yesu anakubali sisi ambao sio Waisraeli kama ni umbwa. Sasa atatumwaje kwa watu wote hali ya kuwa anawabagua wengine anasema ni umbwa? Sikiza habari.
Wanauliza kitabu gani hii?
Hii ni Imprimatur, msomee vizuri commentary.
Implemento Bible. Maelezo ya neno ambayo tulikuwa tunasoma.
Teremka.
Inasema hivi: Wayahudi ni wana wa Mungu
Wayahudi, sikiza, ndio akasema sio vizuri kukichoa chakula cha watoto na kutupia umbwa. Biblia hapa commentary ya wasomi wanasema eti Wayahudi ndio wana wa Mungu. Malizia.
waliopata ahadi za wokovu.
Walipata ahadi za wokovu, ndio tukasoma 13:23, Mungu aliwaahidi Waisraeli atawaletea mwokozi na akamleta. Malizia.
Inazidi na kusema, basi kabla ya wapagani, Yesu aliazimu kuwashughulikia kwanza Wayahudi.
Kabla ya wapagani, Yesu aliwashughulikia kwanza Wayahudi.
Wapagani walioitwa na Wayahudi
Wapagani ambao si watu wa Israeli walijulikana na kuitwa na Wayahudi.
kama mbwa tu.
Sikiza, sisi tulikuwa tunajulikana kama umbwa na Waisraeli, na ndio unaona Waisraeli hawatambui watu wengine, wanajitambua wao wenyewe. Malizia chini kama Yesu naye alitutambua kama umbwa ama yeye hakututambua.
Yesu apunguza ukali wa maneno hayo.
Yesu anapunguza ukali wa Wayahudi kutuita umbwa. Yesu naye akatuita nani?
Maneno hayo akisema mbwa wadogo.
Kumbe Yesu anasema na unajua nataka uone ni kitu imeandikwa. Unajua sitaki niandike na mate. Unajua sitaki niandike na mate.
Hii kitabu sijachukua nikaandika, sawa eh? Hii vitabu ukitaka
Ile Biblia ya
mwache. Namuonyesha kila kitu na anakutuma mahali unataka. Kila kitu iko hapa, details zake ziko hapa. Alafu sikiza, alafu ukitaka hii kitabu unaipata hapa Catholic Bible. Ukienda tu pale town, enda Catholic pale nini ya Catholic, waambie bookshop ya Catholic, waambie nataka Imprimatur.
Bible.
Wanaita Imprimatur, iko na vitabu 73 wanaotumia Wakatoliki. Nenda pale uwaitishe Wakatoliki wa Kristo. Uwezi watoa katika Ukristo kwa sababu ndio baba wa Kristo na ndio wameanzisha Ukristo wa Katoliki. Wachana na hii ya Kiafrika, hii nao ni ya Kiafrika, wachana na Kiafrika kando. Sawa eh? So sasa mimi nilipochunguza haya, haiwezekani nabii katumwa kwa ajili ya watu wote, lakini katukana wengine. Sawa eh?
Haya.
Nataka tuende pole pole. Nataka tuje sasa kwa Muhammad. Kwa Muhammad sasa alipotumwa Muhammad, yeye anasemaje? Je, anatubagua ama anasemaje? Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje kuhusiana na binadamu? Nani bora? Kwa sababu tumeona Yesu wanawatukuza wale wana wa Israeli. Se, nani bora katika wanadamu? Kwanza Muhammad anasema nani ambaye ni special katika wanadamu? 49:13 baba kwanza. Alafu nikuonyeshe katumwa wapi huyu.
Nishatua. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Na enyi watu, tena sikiza, hakuna watu wanaitwa ati Waarabu peke yake, hapana, tunaitwa wote enyi watu.
Enyi watu, enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote
Sikiza, Mungu anasema tumekuumbeni nyinyi nyote
kwa yule mwanamume mmoja Adamu na yule yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu.
Sikiza, kabila yako sio special kuliko kabila yangu. Tunaambiwa katika Qur'ani, Mtume Muhammad anatueleza tumeumbwa ili tujuane na makabila tofauti tofauti, ni ya kujuana peke yake, sio ukejeli kabila ya mtu. Malizia.
Basi sio mkejeliane.
Asante.
Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
Kumbe sisi tunaambiwa anayepewa heshima zaidi sio Mwisraeli ama Mwarabu, ni yule ambaye ni mcha Mungu zaidi. Huyo ndio Mungu anampatia first priority. Sasa Muhammad ukatumwa wapi? 21:107, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Sikiza habari hizo eh? Sikiza vizuri, 21:107, teremka tafsiri yake. Piga hapa baba hapa.
Haya, safi. Inasema wanapata raha duniani.
Aone vizuri na macho yake.
Inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Bas, huyu naye katumwa kwa ajili ya watu wote. Yaani hakuna shortcut kwake. Alafu wacha ndio nikuonyeshe vizuri. Uislamu ndio unaona watu wote.
Wacha unakuja hapa saa hii saa hii.
Anakuja tu saa hii, dakika moja tu.
Unakuja tu saa hii.
Hata huyu anamaliza.
Na maswali mengi lakini itakuja kesho.
Wacha basi alete hiyo yake. Hakuna shida, hakuna. Oh, uko na swali leo? Okay. Sikiza. Ndio unaona katika Uislamu awe Mwarabu, awe nani, awe tajiri, akienda msikitini safu ni pale mbele. Akichelewa anaswali huko nyuma. Hata mawaziri wakija kwa msikiti wamechelewa huko nyuma. Ukienda kwa msikiti hakuna siasa. Naona watu wote wamewekwa level moja, hakuna siasa. Ukionekana na siasa wewe uko nje, kwa sababu pale ni ibada. Mnamaliza ibada mnaelekea. Unaweza pata kama wewe Mkisii Wairirebuya, wewe ndio unaongoza ibada. Hawa wengine hata Waarabu na Wahindi wako nyuma yako. Sawa? Kwa sababu hawajalishi na kala yao ama nini. Uislamu ni dini imeweka watu wote sawa. Akikufa tajiri anazikwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Akifa maskini ni hiyo kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Lakini wengine pande yenu mtu akifa lazima kasuti ya 40,000.
Hakuna special sanda.
Unaona? Na hakuna special sanda. Sanda ni ile ile moja tu. Sasa sanduku ya bilioni 1 unapelekea mtu wa kula ya kazi gani? Si ungelete tukule, tunakufa huku na njaa.
Tulia, kuna mchungaji yuko hapa na lazima upatie wachungaji heshima. Lazima umpatie wachungaji heshima, ni watu wanasema wamemwagiliwa mafuta bana.
Salim, hata kuna dakika 3, dakika ni 2.
Mbili, wacha nisikie mchungaji. Unajua siku mingi hajakuja na nilimpa Qur'ani akasome.
Salama kabisa. Koran
Umesoma Qur'ani?
kuna swali yangu nataka kuuliza kwa Koran.
Lete sasa hiyo swali.
Nataka usome ya Koran, mnasemanga aya 74 aya 24.
No. 74:24, na ukisoma 74:24 usome 74:1, piga fanusi yake, jibu yake iko hapo.
Sasa
74
24. Kabla hata hajauliza sasa, jua swali yake, utasoma tu 74:1 fafanusi yake.
inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ishamaliza jibu yake. Naam.
Na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Na akasema ila Basi.
rudia wasikie vizuri, rudia watu wasikie.
Haya, narudia kwa raha zenu. Inasema na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Haya. Una swali hapo 70, hiyo 74, piga fanusi yake 1. 74:1. Jibu yake iko hapo. Ngoja wewe aulize swali. Mbona mchungaji akija mnaanzanga kuongea? Na sisi tumepatia mchungaji nafasi. Na amesoma bana. Wacha tusikie swali yake. Swali yake gani? Kwani mbona mnadharau huyu jamaa? Huyu jamaa kila wakati akija mnapiga kelele. Ay. Si 74:1 ndio nataka fanusi yake hapa chini tumalize. Hakuna mahali tunaenda. Jibu yake iko wapi? Huyu anayesema tulieni. Huyu anayesema haya aliyokuja nayo Muhammad ni uchawi, sio chochote. Ni nani huyu? Ni mfano wakati alipoenda Musa kwa Firauni, Firauni alimwambia wewe Musa, wewe sio nabii, wewe ni mchawi, umejifunza uchawi kwa hawa wachawi wangu. Alipokuja Yesu, Yesu aliambiwa wewe hautoi pepo kwa roho ya Mungu, unatoa pepo kwa roho ya Azazeli. Watu walitukana manabii, tena Yesu aliitwa hata mlevi na mlavi. Lakini huyu anayesema haya maneno nani? Hiyo hiyo 74:1 ndio nikakwambia jibu yake kabla hujauliza. Nilisoma madarasa kitambo, ufafanuzi yake.
Haya, sawa. Hata kuna haya hapa inasema.
Safiri. Kwanza tumalize ufafanuzi yake ndio asikie. Ndakuja kwa hiyo aya.
Haya, swadakta. Inasema anahadidiwa yule mpingaji mkubwa kabisa wa Uislamu.
Sikiza, hizi habari ambayo unapewa ni yule mpingaji mkubwa sana ya Uislamu. Nani huyo?
Mwanzo kabisa ulipokuja Uislamu, naye ni Walid bin Mughira,
Sikiza, anaitwa Walid bin Mughira. Huyu ndiye anazungumzia habari zake. Tulia, malizia.
ami yake Abu Jahal,
Ami yake Abu Jahari.
na jina hasa la Abu Jahal ni Amir ibn Hisham ibn al-Mughira.
Na teremka.
Nyumba hii mwanzo wa Uislamu ilikuwa ya uadui mkubwa kabisa usiokuwa na mfano juu ya Waislamu.
Sikiza, hawa ni watu ambao ni maadui ya Uislamu. So wakiona chochote kwa Uislamu wanasema hii sio ukweli, ni uongo. Ni kama maadui wa Yesu, alipokuja Yesu anazungumza, wanasema haya maneno ya Yesu ya uongo.
11:18 Mathayo.
Ndamuonyesha Yesu hata aliitwa mlevi na mlavi. So watu wanatukana manabii. So it doesn't make huyo nabii awe mbaya. 11:18 Mathayo pia Yesu katukanwa.
11
Na wacha Yesu, we ni mchungaji uko na kanisa yako ya mabati. Hata nani?
11:18, mambo ni ya Mathayo inasema.
Manabii wanaongelea uongo, hatukatai.
Wewe ngoja, wewe mchungaji anamaliza 11:18 tumalizie na hiyo. Huyu ni mchungaji ndio ameanza anza, bado hajakolea sana.
Maana Yohana
Sikiza vizuri eh?
Haya.
18:11.
11:18 haraka haraka tumalize na hiyo.
Mnyuma.
Na kesho ukuje mapema na Qur'an. Naona umeanza kufanya research.
Shafika.
Ay, ni mbende unatoa hapo.
Mwana wa Adamu alikuja na kula,
Haya. Maana Yohana
Utakuja nayo. Wewe ndio nilikupatia na ukitaka nitakuongeza ingine. Maana mimi napenda watu wenu kama nyinyi wasomi. Haya kwa ile buya.
Yebo ile pia.
Sikiza habari.
Ye inasema hivi 11:18, mambo ni ya Mathayo. Maana Yohana alikuja hali wala hanywi, wakasema yuna pepo.
Maana Yohana Wakati Yohana alikuja, Yohana Mbatizaji, watu walisema Yohana ako na nini?
Yuna pepo.
Endelea mbele.
Wacha kufanya hivi kichwa. Walisema Yohana ako na pepo mbaya.
Unaongea.
Wanasema Yohana ako na pepo mbaya. Sasa alipokuja Yesu, naye Yesu alimsemaje?
Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu, mlafi huyu na mlevi.
Sikiza, naye Yesu alipokuja walisema pia Yesu ni mle.
Ni mlevi.
So kuna watu ambao wanatukana manabii. So wanadamu, atulia. Nataka nimweke, unajua unaye ameniambia nisitaje sana mchungaji kwa sababu bado Oh, iko sawa.
Haina shida.
Oh, si ndio hiyo?
Wewe mchungaji kuja kesho.
Ndio ameanza anza yake pole pole, alafu kuja kesho mapema mchungaji. Nataka wasomi kama nyinyi. Alafu kesho tulia, huyu amesema vizuri. Kesho tuzungumzie mambo ya sadaka na hiyo mambo ya zaka, kwa sababu watu wanaibiwa kwa jina la kupanda fungu la 10. Kaka amesema ujiandae na hiyo kesho. So uahidi hao Wakristo, mimi nitakuja hapa. Mimi nitakuja hapa tuzungumzie na hiyo, sawa? Ukuje na hiyo, ufanye research, ukuje nayo, sawa? Tuone kama wachungaji wanafaa kuchukua, sawa? Kesho mapema. Salamu.